Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa anatarajia kufungua kongamano la siku 2 litakaloongozwa na Baraza la Taifa la Uwezeshaji Tanzania Kiuchumi NEC kujadili na kutoa maono juu ya mpango wa serikali wa kuongeza ushiriki wa Tanzania kwenye uwekezaji kiuchumi.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Hamisi Mwinyimvua amesema kongamano hilo litafanyika jijini Dar es Salaam Julai 21 hadi 22, ambapo sekta mbalimbali zitashiriki na kujadili pamoja kutoa maoni juu ya mpango wa Tanzania kushiriki kwenye uwekezaji na uchumi, na kwamba serikali imedhamiria kuongeza ushiriki wa Watanzania kwenye uwekezaji kama nyanzo ya kusukuma uchumi wa nchi ili kusaidia kuongeza kipato chao na kuondoa umaskini kupitia malengo ya mikakati ya muda mfupi na mrefu.
Watu watajadili kuhusu fursa zilizopo, changamoto zilizopo, na mipango na mikakati mbalimbali, na tutapata experience, uzoefu wa nchi nyingine, sababu kuna watu wamealikwa pia kutoka nje.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwekezaji Wananchi Kiuchumi Bi Ben Issa amesema kongamano hilo ambalo litakuwa na washiriki 350 kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, lengo likiwa ni kujadili ushiriki wa Tanzania katika uwekezaji.
Tunategemea mkutano huu utakuwa na wajumbe 300 kama na 50 ambao wanatoka kwenye sekta mbalimbali kama ilivyosemwa hapo mwanzo. Ni kwamba kitu muhimu hapa ni kwamba tunataka sekta zetu za ndani, yani wazalishaji wa ndani, yani sekta binafsi ambazo watu ambao wana viwanda sasa hivi hapa nchini ambao ni wafanyabiashara wa Kitanzania wakutane na wafanyabiashara ambao wako Tanzania lakini ni wa kimataifa, na tuweze kuwa na majadiliano ambayo yatatupa mwelekeo mzuri.
Kongamano hilo linatazamwa kuwa mafanikio makubwa kwa sekta binafsi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikipiganiwa kuwepo kwake, na kwamba itasaidia katika kuleta mustakabali wa Tanzania kushiriki katika uchumi wao, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchumi wa gesi asilia. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.